Na kwamba
Zimetufikia hivi punde ni kwamba kiongozi wa upinzani alikuwa mgombea wa urais wa chama cha Chadema Tundu Lissu amekamatwa. Tunaye Esther Bulaya katika laini zetu za simu, ni mmoja wa afisa wakuu wa chama cha Chadema. Esther Bulaya, unaweza ukathibitisha kama Tundu Lissu amekamatwa na amekamatwa kwa nini?
Ni kweli mgombea wetu rais, makamu wetu mwenyekiti wa chama na mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Tundu Lissu amekamatwa, na ni mwendelezo wa kukamatwa kwa viongozi wetu. Na mbali ya Lissu, hivi tunavyozungumza na wewe, mwenyekiti wetu ameshakamatwa na Godbless Lema, na hatujui wapo kwenye kituo gani. Watu wameenda Central hawajawaona, na kuna tetesi wengine wanasema wamepelekwa Mlandizi na wanatarajiwa kupelekwa kwenye andaki la jeshi. Sasa hizi zote ni rumors kwa sababu hatujafanikiwa kuwaona, lakini hivi tunavyozungumza na wewe, nyumba ya Mheshimiwa Halima Mdee imezingirwa na jeshi la polisi na hatujui usalama wake na hatujui yuko wapi, na punde Mheshimiwa Tundu Lissu amekamatwa, amepelekwa wapi hatujui, lakini
Naam. Labda wakati akikamatwa, tueleze kifupi tu Esther Bulaya, wakati Tundu Lissu akikamatwa alikuwa katika eneo gani na amekamatwa katika mazingira gani?
hilo sijajua. Mimi ninachojua Tundu Lissu yuko nyumbani kwake Mtegeta. Sasa kama walimkamatia Tegeta sijui, lakini kuna presha kubwa ya kukamatwa sisi wabunge wote ambao tuna, mimi mwenyewe nina taarifa kwamba na kama natafutwa, lakini niko jimboni, niko nyumbani na sina haja ya kukimbia kufanya chochote, sababu hakuna kitu chochote ambacho tumefanya. Tuko kwenye situation ambayo iko very tense, wananchi wetu wako
Esther Bulaya, kifupi tu, mlikuwa mumeitwa mufike polisi, mmepata taarifa za kuitwa na polisi ama mnakamatwa bila kuwa mmepata taarifa hizo kwamba mmeitwa mkakataa kwenda?
Tunakamatwa bila kupata taarifa, na wengine tu wasamaria wema humo humo ndani ya jeshi la polisi wanatuambia sasa mnatafutwa, wengine mnatafutwa na usalama wa taifa, lakini wengine kuweni macho kwa sababu hali yenu ya usalama haiko sawa.
Naam.
Sasa tunachoshangaa kwamba sisi ndio tumetendewa maovu, sisi ndio tumedhulumiwa haki yetu, lakini mbali ya kuwa kimya bado tunatafutwa kukamatwa. Kwa hiyo tunashindwa kujua shida ni nini.
Naam. Asante sana Esther.
Moja kwa moja tunaelekea visiwani Zanzibar kuitathmini hotuba ya rais mpya wa awamu ya 8 wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Hussein Ali Mwinyi, aliyeapishwa rasmi mchana huu. Mwinyi amekiri kuwa yuko tayari kuendeleza maridhiano yaliyo katika katiba ya Zanzibar ya mwaka 2010 ambayo yanakipa chama kilichoshika nafasi ya pili ambacho ni ACT Wazalendo fursa ya kutoa makamu wa kwanza wa rais pamoja na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Nimezungumza na mwandishi habari na mchambuzi wa masuala ya kisiasa visiwani humo Salim Said, na kwanza nilitaka kujua tathmini yake kuhusu kauli hiyo ya rais huyo mpya wa Zanzibar.
Kwa kweli hakuwa moja kwa moja katika suala hili, kwa sababu kuna vitu viwili hapa. Mtu mwenyewe kuwa kama kiongozi kusema na chama chake. Sasa sijui kama ile kauli ni yake yeye na chama pamoja au ni yake yeye peke yake. Lakini suala kubwa ni kwamba suala la kuunda serikali ya umoja wa kitaifa aghlabu inategemea na uchaguzi umemalizika katika hali gani. Kwa Zanzibar sijui tutaanzia wapi katika suala hili. Wazo ni zuri, lakini suala je, litapokelewa vipi na ACT Wazalendo ndio na Chadema? Hilo ndio suala kubwa kabisa.
Sasa hilo swali ningependa kukurejeshea wewe, kama ulivyosema ni kwa mujibu wa hali ya kisiasa ilivyo, na wewe huko visiwani Zanzibar unavyoiona hali ilivyo, unadhani chama cha ACT Wazalendo kufuatia kauli hii, unadhani wewe itachukua uamuzi gani?
Siwezi kuamulia, lakini kwa ukifanya mahesabu kama 1 na 1 ni 2 na 2 mara 2 ni 4, basi sifikiri kama ACT Wazalendo watakuwa tayari kuingia katika hali hii, kwa sababu mbali ya kwamba matokeo ya uchaguzi hawayakubali, wanasema hawayatambui, lakini suala la namna viongozi wao walivyokamatwa, wengine kupigwa na wanachama wao pia kuumizwa sana na mauaji kutokea. Sasa hii kwa machungu waliokuwepo sasa hivi, sifikiri kama watakubali katika muda huu.
Lakini hii haiwezi kuwa pia kuangaliwa kama fursa ya kuleta maridhiano kati ya hizi pande mbili visiwani Zanzibar?
Hiyo ni fursa nzuri sana, na mivutano kama hii lazima kila upande ulegeze kamba. Lakini sasa si ninavyoiona mie, hakuna haja kuwa tayari kulegeza kamba, kwa sababu kwa siasa za Tanzania na Zanzibar zaidi, yanayozungumzwa mdomoni sio yaliyokuwepo moyoni. Sababu yenyewe ni kwamba unasikia uchaguzi umekuwa huru na wa haki, Lakini ukitizama mazingira yalivyokuwa nayo na dosari zilizotokea, kwa kweli unaanza kujiuliza vipimo vya uchaguzi huru na haki ni vipi?
Unadhani kipi ACT Wazalendo watataka kifanyike ili nao wawe tayari kuridhia hicho kilichosemwa na rais mpya Hussein Ali Mwinyi? Watadai nini?
Ni ngumu kwa sababu tayari wameshatoa kauli kwamba hawatambui uchaguzi na wanachotaka ufanyike uchaguzi mpya. Hilo ndio dai lao. Sasa mtu akifika pahala akataka uchaguzi mpya, ina maana kwamba hapo tayari hajaridhia matokeo.
Na msikilizaji, huyo ni mwandishi habari na mchambuzi wa masuala ya kisiasa visiwani Zanzibar, Salim Said. Na huko Tanzania bara hii leo kulitarajiwa kuanza maandamano ya amani yaliyotangazwa na vyama vya upinzani vya Chadema na ACT Wazalendo. Lakini hata hivyo, msukumo wa maandamano hayo ulidhoofika hasa baada ya baadhi ya viongozi wa upinzani kukamatwa na polisi. Je, hatua ya raia kushindwa kuandamana inaashiria nini, ikizingatiwa kwamba hii siyo mara ya kwanza kwa hali kama hiyo kutokea? Mwenzangu Lilian Mtono amezungumza na mwanaharakati wa haki za binadamu nchini humo Helen Kijo Bisimba.
Unajua, maandamano wakati mwingine anatakiwa yawe watu wenyewe wajisikie, waudhike kiasi cha kuamua kutoka kwenda kuandamana, lakini pia maandamano yanaweza kupangwa. Sasa hapa kwetu maandamano yakipangwa, tumeona hii miaka 5 hatujaweza kufanya maandamano. Hata kama yaani, ukitaka kufanya maandamano labda kama unataka kwenda kumsifia kiongozi wa nchi ndio utaweza kuruhusiwa, na sheria yetu haikatazi maandamano kwa sababu tunao huo uhuru kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Lakini pale watu wanapopanga maandamano, tumeona polisi wanaanza vitisho. Kama sasa hivi tunasikia sijui wanajeshi watakuwa wanafanya usafi ili tu kutisha watu.
Huu msukumo ambao unauzungumzia ni wa kutoka wapi sasa?
Msukumo unapotoka pale ambapo mtu umeumia kiasi ambacho huwezi tena kuvumilia, yaani kama vile umesimama moto na kuunguza, huwezi ukasimama. Sasa nadhani Watanzania hawajaungua vya kutosha cha kuona kwamba hapana, siwezi kusimama kwenye huu moto, bado wanaweza kuuvumilia. Viongozi wa chama cha upinzani walitangaza maandamano, jana yake wakakamatwa. Hiyo tu ingekuwa ni hasira ya kutosha wafanya wafuasi wao watoke na kusema hii sio haki, lakini ukiona hawatoki ni kwamba bado hawajaguswa vya kutosha.
Baada ya CCM kutangazwa ushindi, tulishuhudia wanachama wakiingia mitaani kushangilia ushindi huo, lakini baada ya upinzani kutangaza maandamano ya amani, jeshi la polisi likawashikilia viongozi wake. Kwa mtizamo wako, hili linamaanisha nini?
Kwa miaka 5 sasa, mimi kitu ambacho nimekiona, watu wanaoitwa ni wa Chama cha Mapinduzi wao wako juu ya sheria. Hawa watu wa vyama vya upinzani au wanaharakati wakijaribu kufanya hivyo imekuwa ni shida, ndio maaskari wanatoka, wanaweza kuwapiga, wanaweza kuwafanyia vitu vibaya sana. Kwa hiyo upinzani kwa mujibu wa hali ilivyo unaonekana kama ni uhaini, wakati ni kitu ambacho kiko kwa mujibu wa sheria.
Tanzania ni nchi ambayo inajitanabahisha kuwa inafuata misingi ya demokrasia. Katika nyakati ambazo masuala kama haya yanatokea, inaleta taswira gani?
Shida ni kwamba nadhani serikali iliyoko madarakani hawataki kutambua hiyo haki. Mbaya zaidi ni kwamba wananchi nao hawajaweza kuwa na hiyo nguvu ya wananchi, ambao kuna chama kimoja kinasema nguvu ya wananchi, wakisema people's power, bado haijasimama.
Huyo alikuwa ni mwanaharakati wa haki za binadamu nchini Tanzania Helen Kijo Bisimba, kama alivyozungumza na mwenzangu Lilian Mtono.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at Jraww Tz.